Tatizo halitatui tatizo, tatizo linatatuliwa na neema.
Amen.
Unapowaza tatizo unafanya neema iende mbali.
Amina.
Kama unataka kukua kiroho, namba 2, kama unataka kukua kiroho na kimwili, lazima upitie katika majaribu makubwa sana. If you want to grow spiritually and non-spiritually, you have to pass through various problems, mountains and valleys. You have to pass through. Ukitaka kufanikiwa kweli kweli, lazima upitie katika matatizo makubwa. Yale matatizo si kwamba yameumbwa kwa ajili ya kukuharibu peke yake, kwa ajili ya kurudisha nyuma, kwa ajili ya kudhalilisha. Hapana. Kuna matatizo yanakukumba ili yakupe uzoefu. Kuna matatizo yanakuandaa ili wajue wanadamu jinsi walivyo. Kuna matatizo unayapita leo yanakuumiza, lakini yanakuonyesha tabia za watu, kwamba usimwamini kila anayekuchekea, maana anayekuchekea ndiye anayekuandalia tatizo lenye kuleta huzuni moyoni mwako. Leo ni wangapi waliowahi kukupa furaha ambayo furaha baadaye iligeuka ikawa ni maumivu kwenye maisha? Leo ni wangapi uliowahi kuwapa matumaini ya maisha yako, lakini leo ndio wamekuwa chanzo cha maumivu ya kutokwenda mbele. Kwa hiyo unapopita wakati mwingine kwenye tatizo, Mungu anakuwa anakuandaa kwenye baraka kubwa, lakini anajua akikufikisha kwenye zile baraka, kama hajakupitisha wewe kuwajua wanadamu jinsi walivyo, wale wanadamu watakuangusha, na wakikuangusha utaanguka moja kwa moja. Ndio maana unaona Samson alipoanguka alianguka moja kwa moja. Kwa sababu gani? Hakupata nafasi ya kuachana na yule adui, akapata muda wa kwenda kuteseka huko akiwa peke yake. Aliambatana naye tu pale, wako wote. Kuna wakati kubali wanaokupa furaha waondoke katika maisha yako. Furaha wanayokupa ndiyo inayokuandalia anguko, ndiyo inayokwenda kukupoteza na ndiyo inayokuchelewesha. Narudia, kuna wakati katika maisha yako ili ufanikiwe sana, kubali kuna watu ambao ni msaada kwako waondoke, ili uweze kupata kufikiria zaidi. Kubali kuna baadhi ya watu ambao leo ndio unaowaona kama nguzo ya maisha yako waondoke, alafu uone kama Mungu atakuacha.